Ni kushukuru kwa wewe ambaye umesubscribe channel yetu ya YouTube. Hata wewe bado ambaye hujasubscribe channel yetu ya YouTube, ni jambo rahisi sana, kazi ni kwako. Je, unataka kuwa mwanafamilia yetu? Ni jambo rahisi sana, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, then unasubiri notification, una press the bell. Hapo utakuwa umejiunganisha nasi na utakuwa umefanya jambo la kiungwana. Turudi nyuma kidogo. Baada ya kumbukizi la sherehe ya Amaira, tunaona watu wengi walikuwa wamehudhuria katika sherehe hiyo, akiwemo baba mzazi ambaye ni Sikandar Singh na Lovely, hata Moinda ambaye kaka yake mkubwa wa Sikandar Singh alikuwepo. Sherehe ikaendelea. Tuelewe kwamba wale watoto walikuwa wametoroka kule katika kituo hicho ambacho cha watoto watundu, yani tunaita kama ni kagereza fulani kakulelea watoto ambao wameshindikana, au pengine tunasema ambao hawana wazazi lakini wamekuwa wakilandalanda mitaani, basi walikuwa wanakamatwa. Kutokana na hilo tunamuona Amaira akiwa katika sherehe hiyo, na tunaona sherehe ikifanyika barabara. Basi wale watoto walifika maeneo yale. Kutokana na hivyo, Amaira ana matatizo kama nilivyokuambia, hali yake sometime inabadilika, sometime inarudi. Basi kutokana na hivyo tunaona hali haikuwa nzuri kidogo, tunamuona wakamkimbiza ndani, tunamuona Sikandar Singh akamchukua na kumpeleka sehemu ya emergency, lakini wakati huo tunamuona Kufi pamoja na wenzake wakiwa tayari wameshaingia katika sherehe hiyo, na ni wakati ulikuwa kuperform. Basi tunamuona Kufi na wale watoto wakaenda pale mbele, lakini wakiwa wameshauriana kwamba wazime taa. Kumbuka hii yote ilikuwa inafanyika, Matron alikuwepo, lakini hakuwatambua kwa haraka kwa sababu ilikuwa ni ngumu kweli kweli kuwatambua kwa sababu taa zilikuwa zimezimwa. Na tuelewe kwamba wakati Matron anaingia, Sikandar Singh alimtambulisha kwa Lovely, yani alimwambia kwamba huyo ndo mke wangu. Lakini baada tu ya kusalimiana Lovely pamoja na Matron, Matron aligundua kuna kitu fulani ambacho hii sauti anaifananisha, yani hii sauti anaifananisha na mwanamke ambaye walikuwa wanaongea naye kwenye simu wakimzungumzia Kufi. Ina maana michongo walikuwa wanafanya kwa njia ya mawasiliano tu. Basi nadhani kwamba angeendelea kuongea naye basi kingeumana. Ashukuru Amaira baada ya kupata mshtuko kidogo. Basi wale watoto walikuwa wanaimba vizuri sana, lakini Sikandar akiwa katika chumba ambacho yupo na Amaira alihisi kuna kitu ambacho kinaendelea, yani amesikia kama sauti ya Kufi na akawa anajiuliza maswali mengi sana, pengine labda alihisi kwamba amechanganyikiwa, lakini ukweli tunatambua kwamba Kufi alikuwa katika eneo hilo. Basi wakati wanaperform wale watoto, tukumbuke kwamba kuna kamchezo walikafanya kakuzima taa, hivyo ni ngumu kumtambua mtoto aliye mbele pale, lakini unatambua kabisa kuna watoto. Lakini kwa upande Sikandar Singh alihisi kabisa kuna sauti. Basi wakati anatoka ili aje kutizama, tunaona wakawa tayari wameshamaliza wale watoto na kushuka na kuanza kukimbia. Wakati huo Matron naye anafanya jitihada za kuwanasa wale watoto. Sikandar Singh alipofika kule hakuona chochote kile, lakini baada tu ya Amaira kupata uafueni walikuja tena huko katika stage, na Kufi alimuomba sana babake arudie tena kuimba, lakini wakati huo watoto wanafanya jitihada. Kuna wakati mwingine mpaka Matron alifika maeneo ambayo Kufi na wenzake wapo, lakini hakuwapata. So unajua wakati mwingine Mungu anafanya jambo la kiungwana kwa kutofautisha mtu na adui yake, yaani anafanya nguvu fulani zinaingia na mtu anashindwa kukuona, yani kama miujiza fulani hivi.
Basi wale watoto wakapiga plani. Basi wakaona mbele kuna watu wanavaa vinyago vinyago na vitu fulani ambavyo vya kustiri mwili, yani kama vitu fulani unaonekana kama mdudu, vinakuwa vikubwa, mavazi yanakuwa makubwa zaidi. Hivyo wakashauriana na wakavaa. Basi wakati wanatoka tunaona Matron alihisi kuna kitu, lakini kusema kwamba ni wale, lakini ikawa ni ngumu kwa sababu unaweza ukafika ukamfunua mtu ukawa umegombana naye, hivyo akaamua kupuuzia tu, lakini watoto tayari wakawa wametoka nje. Lakini tuelewe Kufi alikuwa ni mtu wa mwisho sana. Wakati Amaila amemwomba babake kuperform, Sikandar Singh akaanza kuimba. Baada ya kuanza kuimba, Kufi alikuwa ni wa mwisho katika kutoka, lakini wenzake tayari wameshatoka nje, wamefurahia uhuru, sasa wanaenda makwao. Wakati anaimba, Kufi ilimbidi arudi tena. Baada ya kurudi, akawa amefunua kinyago lake ili aende kumtizama Sikandar Singh, lakini wakati huo ulikuwa mbaya kwake, tunamuona amenaswa, na wakati huo anaita baba, basi tayari alikuwa ameshachelewa. Lakini Sikandar Singh alikuwa ametambua kuna mtu anamuita, na maswali mengi sana yalikuwa baina yake yanamuhusu. Basi wakati huo wamenaswa wale watoto, wakapakizwa kwenye gari na moja kwa moja kuondoka mpaka kwenye kituo hicho. Walipofika kule na kuanza kupewa adhabu, lakini mawazo ya Sikandar Singh yalikuwa tayari yameashiria kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini wale watoto walipofika walipewa adhabu ya kufanya kazi usiku huo, kuosha vyombo pamoja na kusafisha maeneo hasa ya jikoni na kuwapikia watoto wengine ambao sio watukutu. Basi kutokana na hivyo, sikumbuke kwamba wale watoto walipata hasira sana. Baada ya siku hiyo walitegemea wazazi wao wangekuja, lakini hawakuja. Iliwauma sana, ndipo wakachukua jukumu la kutoroka, lakini wangekuwepo basi wangefarijika sana. Walipewa adhabu siku hiyo na mlinzi akaambiwa kwamba wasilale, lakini siku zote usingizi sio rafiki. Hata walinzi wanaolinda mali zetu waga sometime wanalala, wanajishtukia tu labda kuna kitu kikipita tu au wakisi kitu ndo wanaamka. Basi ule mlinzi alilala na wenyewe wakafanya kwamba huu ndo muda mwafaka wa kupanga mambo yetu ya siri ambayo sasa ya kutoroka. Mmoja mtoto akasema kwamba ni ngumu kutoroka sasa hivi, hilo wazo lipotezeni, kwa sababu mbele na nyuma tunaona ulinzi umeimarishwa kweli kweli. Hivyo ni ngumu sana kutoka, na si baada ya kutoroka basi ulinzi umekuwa maradufu zaidi tofauti na mwanzo. Basi kutokana na hivyo akalegea kabisa na kujikuta Kufi anafikiria afanye nini ili aweze kuondoka katika mazingira haya. Na haraka haraka wazo lililomwijia akakumbuka Sikandar Singh maneno yake, anasema kwamba kama unahitaji kuwa huru au kufanya mambo yako, basi kuna njia pekee ambayo unaweza ukaitumia, au ukiona upo kwenye kifungu, basi njia rahisi ni ya kupaa. Basi Kufi akatoa wazo pale, akasema kwamba mimi na wazo, nataka tupae. Lakini wakati huo tukumbuke kwamba kuna vipeperushi ambavyo walifanikiwa kuvipata kule, kwamba kuna show moja ambayo inaenda kufanyika ya kutafuta msanii mdogo ambao inaitwa Young Superstar, yani kwamba superstar mdogo. Kwa hiyo Kufi aliona na watu walikuwa wanamwamini sana wale watoto, wakasema kwamba wewe uwezi, ungekuwa nyumbani kwa Sikandar Singh kwa vile babako anaimba, basi ingekuwa rahisi wewe kwenda kushiriki, lakini sasa upo huku ni ngumu kushiriki. Lakini Kufi alikata tamaa hivyo, lakini baadaye akajishauri, kuna njia nyingine ambayo alikumbuka Sikandar Singh alimwambia ni kupaa. Basi je, atapaa vipi? Akatoa ushauri. Basi kuna dogo mmoja ambaye kidogo ana mahesabu, akaanza kuwauliza watu kilo zao ili aweze kutengeneza kitu ambacho cha kupaa. Alitoa wazo la parachuti. Basi akawauliza kilo akazipata, na akahitaji mashuka kuyapata na vitu vinginevyo ambavyo vinaweza kusaidia, na vitu vyenyewe vilikuwa store ambavyo vitumiki. So wakapiga plani ya kuchukua, wakaanza kufanya process za kutengeneza hilo parachuti. Wakati huo mlinzi amelala tu kabisa. Na turudi katika upande wa nyumba ya Sikandar Singh, tunamuona Amaila naye amepata kile kipeperushi, na baada ya kupata tu anamwambia Sikandar Singh, naomba unifundishe mziki na mimi. Basi Sikandar Singh kwa kuwa ni baba mwema Basi akachukua hilo jukumu na kulivaa na kusema kwamba "I will teach you my son, takufundi no, I will teach you my daughter." Basi tuelewe kwamba Maira ni mwanamke, so nimekosea tu hapo. Basi ndio hivyo ikaendelea. Baada ya kuanza kumfundisha, tunamuona Maira kidogo hali yake tena ikamzidi, baada ya kuimbaimba, lakini ikamzidia. Basi tunamuona apaachwa kidogo ili apumzike. Basi hii ikiwa ni episode nyingine, basi tuendelee. Ya leo ndio itakuwa ya moto zaidi. Kwa cha msingi usubscribe channel yetu ya YouTube.